Bana, mambo vipi? Mpo fresh, mpo good? Bana, Mungu ni mwema. Straight to the point, hapa nilipo niko Mbezi Makabe. Nadhani wengi mnapasikia ama mnapafahamu Mbezi Makabe, na kilichotuleta hapa DalaliMwanamke Real Estate Company Limited ni hiki hapa mnachokiona. Bana, ni nyumba moja nzuri, simple lakini wow, au sio bana? Nyumba ni mpya, yani a brand new house. Nyumba haijawahi kukalia mtu yoyote, sisimizi, kikokrochi, yani chochote hakijawahi kuishi humu. Ni nyumba mpya inauzwa, haijawahi kuishi mtu wa aina yoyote zaidi ya mlinzi tu bana. Hii nyumba iko Mbezi Makabe. In details ni nyumba ya vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne vya kulala vikubwa, kimojawapo ni master, ina dining, ina sebule, ina jiko zuri kubwa lenye makabati, ina master bedroom kubwa, ina makabati, ina store, ina public toilet na ina jiko la nje pia la kisasa lenye makabati pia. Ina visima vya maji ya kuvuna maji ya mvua, pia ina maji ya bomba ya Dawasco na ina public toilet tena ya nje. Nyumba yote ni gypsum tiles, ma slide window, ma pavingblocks, maukoka fulani hivi, udambo fulani hivi amazing. As you see, ina taa za system camera, ina kamera pia, ina taa za sensor zile ambazo usiku ukisogea tu nje unapigwa lights fulani hivi bana, vipi inakuwaje, nani unamhitaji nani, au sio bana? Na ina security kama unavyoona bana, Mike Digital, let's come side bana. Ukiingia hapa, hii ni parking space. Eneo ama ukubwa wa kiwanja ni square mita 400. Imagine hata walau naambia kwenye miradi yetu ya Kigamboni Premier League projects zile zinazoendelea kwamba square mita 400, wengi mnauliza DalaliMwanamke, square mita 400 inaweza kajenga nyumba ya design gani? Unaona hii ni square mita 400, nyumba ya vyumba vinne, na parking kama hivi unavyoiona. Parking hapa zinakaa gari hata tatu, au sio bana? Mike Digital, come tuwaoneshe. Umeona garden ni safi, nini kuchill. Umeona? Hebu tutafutie kwanza cover kwanza. Umeona hapo? Umeona nyumba fulani nzuri ya kisasa. Mimi nitaanzia hapo ndio sebuleni. Umeona? Digital. Naomba uende pia pale. Yes, ili uoneshe hivi. Nataka watu waone surface ya nje. Waone hii surface. Then tutawapeleka ndani. Bana, unaona nyumba hii? Farasi mweupe huyo. Bana, karibu sana Mike Digital. Bana, umeona mlango fulani hivi, mninga fulani hivi OG. Bana, nyumba ni mpya. A brand new. Maji Mdawasco kama tulivyowaambia, maji ya kisima yote. So ingia, ukiingia hapa, this is sitting room as you see. Ka sitting fulani ya Kinyamwezi, naomba uende hivi pia waoneshe juu the interiors. Naona taa tu kuwasha, lakini umeme upo unawaka, umeona ni full AC. As you see AC inawaka, nyumba ni mpya, unanunua unahamia. This is sitting room. Hapo unatia zako nchi 100, Ukija hapa hivi, hapa ni line. Umeona simple house. Sio unaona nyumba ni kubwa kwa mpangilio, kama unaishi na majini. Mpaka ukija unafika mwenyewe. Umeona? Umeona maji hapa? Bomba fulani za kisasa. Watu ambao mnadili na ujenzi mtakuwa mnanielewa. Umeona nimefunga maji, nimefunga mimi, sio kama maji ni halisi. Kama basi. Nenda vile ili waone ukubwa wa dining. Umeona? Nataka mtu hii inaonyesha ukubwa wa dining na ukubwa wa kila kitu, kuwasaidia diaspora ambao mpo nje ya nchi, ambao mnamwamini DalaliMwanamke na mnahitaji kununua nyumba nzuri za kisasa zilizonyooka, ambazo hazina mgogoro, hazina kesi, sijui mortgage, sijui nini benki, lakini ndugu wanawaangusha. Na waonyesheni nyumba kila kitu. Ndugu yako akija asimamie malipo tu, sio kuja kuanza nyumba kidogo tena nini. Maana kuna watu wazee wa biashara au wana msemo wao mmoja, lakini mwanamke tunakulaje? Tunakulaje vipi? Ndio kashaona kila kitu. Umeona bana? Umeona hiyo? Nataka nionyesheni. Tajiri, sasa kabla tai wa kama ndani bado nipo. Nataka kuwashia kasi, nataka kitu kama. Nataka niwashie. Leo nawaambia kila kitu muweze kuona. Moja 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 tunashia huyu. Huyu mlinzi anajua anawashia taa. Kazi na waka zote zitajiri. Sasa kwambia wewe sio nini AC safi kabisa. Kama then ukija hapa ni option yako sasa. Unaweza njoo niwashe. Umeona? Hapo unaweza ukaingia kwenye corridor ya kwenda.
Nyumbani hapa ama ukatokea kwenye upande wa dining wewe. Look at it. Umeona? Pia hapa sasa mambo mengine. Yes. Hiki ni chumba cha kwanza. Kisha kutoka sebuleni upande wa kushoto jamaa ni chumba cha kwanza cha kulala. Umeona hiki hapa chumba cha kwanza cha kulala. Vyumba ni vinne nimesema. Yes. Then ukija hapa kuna korido nyingine. Umeona? Then hiki ni chumba cha pili. Umeona? Chumba cha pili cha kulala. Umeona? Chumba ni kikubwa, nyumba ni mpya. Yaani hapa nilipo nasikia harufu za rangi. Bado nyumba ni mpya. Yaani nyumba unanunua, unaingia leo leo na familia yako. Alafu imagine bei ya kutupwa. Bei ya kutupwa. Bana, DalaliMwanamke tu. DalaliMwanamke. DalaliMwanamke ndio habari ya mjini. Maana kuna master na kuna uwanja wa taifa. Sisi wazee wa Mkapa hatoki tunaelewa nini maana uwanja wa taifa. Look at that master bedroom. Chumba ni kikubwa. Ningefurahi kama Mike Digitals utawaonyesha vizuri ukubwa wa hiki chumba. Yaani gari, yaani alipo Mike Digitals na nilipo mimi. Yaani kwenye chumba tunatembea kama tunachoka. Jinsi kilivyo kikubwa. Sio uogope. Umeona naingia huko. Umeona? Na kwa kweli ni kitu kipya mnaelewa. Umeona? Yeye mnaelewa, yaani ni vitu fulani hivi vipya. Maji hayo. Umeona? Maji hayo. Umeona? Unaona unakuwa kwamba unataka udongo udongo, maana yake hakijatumika. Shawa kama hivi. Umeona? Umeona vitu? Umeona vitu hivyo? Umeona vitu hivyo? Umeona vitu hivyo? Wewe tu. Bana, hii nyumba imagine nyumba kali kama hii inauzwa bei ya kutupwa. Kama Digitals. Toka hapa hiki ni kikorido. Umeona kikorido hicho? Ambapo huko unatoka sebuleni ukatokea mlango wa sebuleni, ukaja hapo ukaingia dining, kama wewe unaonyesha. Ukaingia dining, atoe. Sasa nawapelekeni jikoni. This is kitchen. Umeona? Umeona makabati mazuri, kitchen cabinets za kisasa kabisa, runinga. Hapa mjiko wako wa gesi unadumbukiza hapa. Mambo uje. Uone uingie simama pale. Umeona? Eh bana, nyumba ni kali. Nyumba ni kali alafu bei Mbezi Makabe. Wengi mtakuwa mkisikia Mbezi Makabe na mnaelewa. Umeona kile hicho? Sinki mpya. Eh bana, yani nyumba fulani ya mwezi. Hii ni store. Hii ni store. Tuweka mchele nini nini, naona mambo ya ruku nini nini. Hiyo mnaelewa ni kwa kawaida. Na uone hivi ili waone pia unapotoka. Muone walete. Comes. This is public toilet. This is public toilet ambapo hapo waonyesha ina shawa zake za kuogea pia. Muone maji sijataka kufungua tena kimwagikia. Umeona eh? This is public toilet. Wengi mlikuwa mnauliza square mita 400 ni nyumba design gani? Sasa leo mmejionea square mita 400 nyumba fulani ya kinyamwezi kabisa. Pata kwenye miradi yangu ile hamtanisumbua unielewa. Tutaongea lugha moja. Huku ni uani bwana. Wengi mnapojua kama ni uani. As you guys see, muonekano naomba uende kule kwenye engo ya kule. Umeona eh? Huku ni uani kufuafua nini over weekends nini. Naona maji ya huko hatujafungua kwa huko. Maji mmeyaona eh? Alafu nilisema maji, kuna maji ya kuvuna ya kisima, nitaka kuonyesheni kisima kile kisasa zaidi, na kuna maji ya Dawasco. Unaamua maji ya kisima hapo unaweza kutumia mpaka Yesu anarudi. Umeelewa? Maana maji hayo nilifungua. Yaani maji nyumba mpya mpaka mimi bomba nimefungua imechukua kama dakika kadhaa. Hapa ndo kufuafua manini. Eh bana, nyumba inatupwa mwanangu. Umeona nyumba hiyo? Umeshaonyesha muonekano? Umeona eh? Alafu naona kama mlize nifungua maji kila sehemu. Hii ni public toilet ya nje. Naomba unaweza ukawaonyesha. Umeona? Public toilet ya nje. Umeona hiyo? Eh bana, hiyo nyumba ndugu zangu, narudia tena ndugu zangu diaspora. Mnapigwa sana ujenzi nyumba mpaka mjomba asimamie nyumba iishe, mnaibiwa sana. DalaliMwanamke anauza nyumba mpya.
Bei kitonga. Nunua ukija Bongo unakaa unatulia. Makabe huko hamna sijui kitambaa cheupe, sijui makelele kelele ya nini. Ukiwa weekend umekaa nyumbani umetulia, umetulia kweli. Usidanganywe. Ogopa sikutumatuma. Mimi ni zaidi ya ndugu yako. Shauri yako. Nione hivi. Umeona eh? Jiko la nje. Ona jiko la nje. Kwa kule ndani unakuwa haupikipiki kuweka maarufu harufu. Dada anapika huku, shemeji anapika huku, ndugu ndugu, afu nyumba ambayo pia wale ambao mnaishi na ukoo, maana kuna watu wanaishi na ukoo. Huku ndo umbea unapigwa huku, kila kitu kinapigwa huku. Maona hiki? Hiki ni kisima cha maji cha kuvuna maji ya mvua. Kwa kikishajaa hiki wala hata hayavuji juu. Kuna mabomba nje kule yanatolea maji yanaenda nje kule. Kwa hiyo maji hata hayavuji yafanye nini? Kwa hiyo kina vitu vingi. Umeona parking hiyo inaonyesha kwa huku maji digitals. Alafu hii ni pampu, maji yakishajaa yanapandisha kwenda juu mota hiyo. Umeona hiyo? Jiko umeliona hiyo? Eti hili ndio jiko la nje ambalo kwako wewe uko sijui Sinza sijui Mikocheni, ndio jikoni kwako ndio mwenyewe umeona umemaliza, sasa ndio la nje hii. Wewe uogope. DalaliMwanamke dalali ni mmoja tu. Umeona bwana? Umeshaonyesha kwa hivi, kaa hivi, waoneshe kwa huku. Tajiri, tunajitahidi sana sisi daima kukuonesha kila kona ili anayekuja asipate kisingizio. Oh, maana unaanza kujibu biashara. Sure. Naomba simame hapa, usinifuate. Nataka nikuoneshe hapa hii parking kwa wenye magari wanaweza kubaki gari tatu au nne. Kwa wenye usafiri nazungumzia sijui ST sijui nini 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 na Romeo na bwana Mark Digital, hao wanapaki hata IST 14 au IST 30. IST vile vinapinduka vinakaa vinateka. Hapo wanapaki hata 100. Umeona AC hiyo? Kaa upande wa hivi waoneshe ubavu waone. Sitaki matajiri wapate shida, oh sijui nini nini. Wewe ukimtuma mtu unamtuma kuja kulipia tu. Mwambie nyumba nishaiona, kila sehemu nishaoneshwa. Wewe kalipie tu. Full stop. Naomba ugeuke hivi, Mike njoo, Mike Digital. Naona parking washaiona imekuwa kubwa. Sim tank 3000 ile kule juu, waoneshe sim tank reserve tank 3000 kule. Nadhani sehemu ambayo tujawaonesha ni huku. Ni huku nyuma, lakini hapo nadhani sio issue sana. Umeona? Ni huku. Huku ni ukuta tu ndugu zangu. Sio kama tunafuga Freemason. Umeona huku ni ukuta tu ndugu zangu. Hakuna vitu vingi sana, lakini naomba usimame hapo nimalize video yangu mdogo mdogo hapa. Bana ndugu zangu. Nyumba iko Mbezi Makabe. Nyumba ni vinne, kimoja master, dining, sebule, jiko kama nilivyojielezea. Ina jiko la ndani, jiko la nje, ina visima, maji ya kisima, maji ya bomba, ina electric fence, ina hizi taa za kujiseti zenyewe. Mnaelewa nyinyi ambao mna madigrii yenu, sisi tunaingia tuishara 7F, shule ya msingi Ubungo National Housing. Nadhani mmeshaona nyumba. Hii nyumba inauzwa bei nimeandika kwenye caption hapo. Mbezi Makabe 0718 93 64 16. Simu moja tu, njoo WhatsApp ama njoo hewani. Dai mwanamke, nyumba nimeipenda, nahitaji kununua bana. Karibuni sana.